Na hata kwa kilindi cha moyo, likakae na likapate nafasi na likaweze kufanya kazi katika maisha yake na mwili wake na hata kwa akili zake. Wewe ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu siku zote, kwa maana Baba haubadiliki. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Tunakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu na unaweza. Baba, utaanza nami na utamaliza nami, kwa jina lako Yesu Kristo aliye Baba na Mkombozi, nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Message ya yetu ya leo inazungumzia wale watu waliochaguliwa, wa ambao wako tayari kwenda vitani, yaani watu walioamua kuokoka, watu walioamua kumshikilia Yesu, watu ambao wamejitolea si kwa kurudi nyuma bali kwa kwenda mbele, watu ambao hawana kigeugeu. Sema haleluya. Watu wasio na kigeugeu, bali watu walio waaminifu kwa Bwana na kwa kanisa la Mungu na kwa madhabahu na kwa ushirika wa Yesu Kristo. Yaani uwe tayari kwa kila jambo. Ikiwa ni wakati wa kilimo, jembe linachukuliwa linaenda shambani. Na ikiwa ni wakati wa vita, unavaa silaha unaenda vitani. Safari hii kama ulikuwa ni mtu wa kutangatanga, mtu usiyekuwa na msimamo, safari hii chukua msimamo. Iwapo leo umekuja kututembelea, tunashukuru sana na upigie makofi wale wamekuja kututembelea. Na iwapo kuna watu ni washirika wa kanisa fulani wanahudumu pale kanisani, heshimu babako wa kiroho, kaa na yeye vyema, ni baraka kwako. Siwe mtu wa kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuwe watu wa kutembeleana, lakini isiwe watu wa kutangatanga. Unajua kuna tofauti ya kutembelea. Ni kama kwa mfano, nimeenda kwa nyumba ya chama, lakini najua nyumbani kwangu ni wapi. Na mtu amenielewa? Kama ungenielewa ungenipiga makofi. Na usijilazimishe, haina haja maana hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ni rahisi, lakini injili ni ngumu kwa mtu ambaye hajaamua kuwa na msimamo. Kwake ni ngumu sana. Halo? Tunaelewana? Kwake ni lakini kwa yule ambaye anajua ufafanuo na maamuzi na mwelekeo wa Kikristo, huyo mtu huwezi kumng'oa mahali alipo. Lakini mtu ambaye ni kiumbeyumbe, hata Yesu alisema ya kwamba kuna tofauti ya kujenga kwa mwamba na kwa matope. Wangapi hapa wako kwa matope? Eh? Wangapi wako kwa mwamba? Unaona? Wangapi ambao hawaeleweki? Wamejenga juu ya nyasi kama yule ndege. Leo anajenga nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukasikie, tusiandike na mate, alafu ndio niseme ujumbe wangu.
Amen. Yoshua 4 kuanzia 12 inasema, na wana wa Rubeni na wana wa Gadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase wakavuka hali ya kuvaa silaha mbele ya wana wa Israeli kama Musa alivyowaambia.
Walipata amri ya nani? Musa naye alikuwa amepata amri ya nani?
Kutoka kwa Mungu.
Utapata hiyo? Amen. Mtumishi wako ndiye Musa wako wa leo. Huyo ndiyo Musa unayemwona. Huyo ndiyo Musa. Anapokwea milimani anaambiwa kanene na wana wa Israeli namna hii. Anapoomba kwa ajili ya kwenda kuwapatia watoto Ndio anakupatia, nenda ukawapatie chakula namna hii. Jana mlikula githeri, chapati, mchele. Mimi najua watu wengi sana ni wa mchele na sima, lakini chakula chote kinatoka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini vyakula vingine ambavyo ni mizoga usile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusikie sasa.
Amen. Walipata kama watu 40,000 hesabu yao.
Walijulikana kwa hesabu. Walijulikana kwa nini? Hivyo wewe unajulikana. Musa wako anakujua. Musa anakujua wewe ni mhesabu wa mwana wa Israeli, ya kwamba uko tayari kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema waoga hawataingia mbinguni. Waoga ni mtu wa kuyumbayumba. Akiona huyu anapigwa anasema niko kwa huyu. Akiona huyu anapigwa anasema ah, huyu nimemwacha yuko kwa huyu. Ndivyo wana Waisraeli wengine pia, ambapo walipoona vita wakaulizwa na Musa vizuri, akaambiwa na nyinyi mko tayari kwenda vitani? Je, uko pamoja na sisi? Akasema wao wale watakaoshinda ndio tutakuwa pamoja na wao. Musa akaona haina haja waende vitani, wacha wamalize yeye mwenyewe. Soma maandiko ndio utajua. Hiyo iko katika Kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wakajulikana hesabu yao. Hivi wewe unahesabika kwa ile kanisa unaloenda? Wanakuhesabia ya kwamba wewe ni mpita njia ama ni mkaaji wa pale. Hii kanisa imebeba watu watano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajulikana kwa hesabu yao watu 40,000. Hebu endelea. Na naomba tutulie sote.
Amen.
Unajua kuna watu wengine wakiwa na kipepo wakati wa neno ndio mtu anamuona pia. Pia mara ashike mtoto, amgeuze nyuma, amweke mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kufika huko nje anasema napata mahubiri nini vile? Huyo ni goromwe. Maana hajui. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanajua goromwe? Likipigwa nje linaenda kuuliza ndani. Na yeye ndo amekuwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Amen. Walipata kama watu 40,000 hesabu yao, wenye kuvaa silaha tayari kwa vita, waliovuka mbele ya Bwana waende vitani hata nchi tambarare za Yeriko.
Unasikia? Hebu rudia tena. Kuna watu wengine masikio yao yanakuta. Sasa hivi kidogo anakutakuta.
Amen.
Ehe.
Walipata kama watu 40,000 hesabu yao, wenye kuvaa silaha.
Ehe. Wenye kuvaa silaha. Mtu aliyevaa silaha huwa yuko tayari kwenda wapi? Hivi uko tayari wewe? Hata Bwana akikuangalia uko tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Huyo amezubaa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko tayari kwa ajili ya nani? Kuna watu wakiona majaribu kwa nyumba yao wanasema Yesu ni basi. Hiyo kanisa nimeombewa sana na sijafunguliwa. Huyu mtu hajavaa silaha. Anafanya kuvalishwa. Anangojea avalishwe na pasta. Anangojea avalishwe na muumini mwenzake. Biblia inasema waliokuwa tayari wakavaa kwenda wapi? Mtoto wangu aliyehubiri wa kwanza anasema mtumishi yoyote ama pasta yoyote ama mshirika yoyote Iwapo kama utaogopa majaribu mwanangu, haujaokoka. Baki pale pale pale. Ukisoma Ufunuo vizuri, hiyo 22 kuanzia 11. Amen. Inakwambia mwenye kudhulumu aendelee kufanya nini? Sasa wewe unabaki kule kwa kudhulumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuwa, nazungumzia mtu aliyekuwa tayari. Mwanangu, liwalo usiliseme kwa mdomo, bali kitu kinachosema kinatoka wapi? Roho. Usiniogopee mimi, mimi si kitu kwako. Unayemwapia ndo anakutazama vyema. Unajua kuna watu wananiogopea mimi. Eh? Kuna watu wanaogopea kanisa. Aiye. Mwanangu, uokovu wangu ni wa kufanya kubebwa, sio wa kujibeba. Na Biblia inasema ni mtu abebe nini? Amue kufanya nini? Amen. Kuna watu walibebea misalaba hapa. Halo? Halo? Walio tayari kwenda wapi? Vitani. Soma.
Amen. Walipata kama watu 40,000 hesabu yao, wenye kuvaa silaha tayari kwa vita, waliovuka mbele ya Bwana waende vitani, hata nchi tambarare za Yeriko. Siku ile Bwana alimtukuza Yoshua mbele ya macho.
Wakati unapovaa silaha, Bwana naye anaanza kujitukuza ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa, kumbe Bwana anasema unapovaa silaha. Unapovaa silaha Bwana anasema, maana umejiweka tayari. Hey, Bwana hivi leo Bwana anasema. Bwana anasema kwako. Bwana anasema kwako. Anasema kweli. Bwana anasema kwako. Yuwasema kwako. Umevaa silaha. Mimi naona watu wengine wamevaa mabofula. Hawajielewi wako kanisani ama wako wapi. Mikono kuinuka ni shida. Anasema siwezi kuinua mikono yangu maana siko tayari kuvaa silaha. Ukija ukiona mtu anataka kupigia Yesu makofi ni ngumu. Sijui alikuwa anampigia makofi nani. Ukija ukiona mtu hata kusema amen ni shida, kilichoko ndani ya mwili wake kinatokota tofauti na Yesu. Maana mtu ninajua mtu anapoingia kanisani huwa anachangamuka kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unakaa ni kama mimi nimekuja kwako nikakuchapa bakora usiku. Halo. Asifiwe Mwokozi. Amen. Haleluya. Haleluya. Wakristo walokole waokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumbani kwa Baba. Maana nimevaa silaha. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba vaeni chepeo na silaha zilizo kamili ukapate kumshinda Mungu. Usipovaa silaha. Bwana Yesu asifiwe. Usipovaa silaha utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Daudi alikuwa na silaha yake aliyoitegemea. Goliati naye alikuwa na silaha yake aliyoitegemea. Lakini ya Daudi ilikuwa imenenewa na Bwana. Na ndio maana Yoshua naye wakati alipokuwa ametayarishwa kwenda vitani alikuwa amenenewa na Bwana. Alikuwa amenenewa na Bwana. Alikuwa amenenewa na Bwana. Alikuwa amenenewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asidharau udogo wako. Mtu asidharau maombi yako. Mtu asidharau huduma yako. Utawapiga maadui zako. Utawapiga maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakudharau, anakuona hauna kitu,
Zake wakamukataza usiende vitani. Huyo Goliati ametingisha watu wengi, lakini akamwambia yeye alikujia kwa mishale, alikuja na matusi, nitamwendea kwa jina la Bwana, nitamwendea kwa jina la Bwana, nitamwendea kwa jina la Bwana, nitaenda kwa jina la Bwana, nitaenda kwa jina la Yesu. Utawashinda, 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 utawashinda. Kuna watu wanadharau maombi yako sana. Hata ukiwaambia nimefunga wanakucheka. Olika papa papa papa. Nakwambia mwanangu, yule aliyenena na Yoshua leo ananena na wewe. Aliyempatia nguvu Yoshua anakupatia nguvu. Aliyempigania vita Yoshua anakupigania leo. Aliyemtetea Yoshua anakutetea leo. Pokea hiyo mwanangu, pokea hiyo. Pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea, pokea, pokea. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Haijatosha. Sema Jesus, Jesus, Jesus. Sema Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Elika papo. Bwana akanena na Yoshua likalabuzika taya, akamwambia Yoshua, alilabuzia. Tulia, ni wakati wa kurelax. Tulia, ni wakati wa kurelax. Yoshua, vita sio vyako. Yoshua, vita sio vyako. Yoshua, vita sio vyako. Alitukana Yoshua akasema ya kwamba kuna watu nimekuchagulia, kuna watu nimekuchagulia. Hata wewe kuna watu wamekuchagulia, watasimama na wewe kimaombi. Kama kuna wengine wanakuchukia, kuna watu wamesimama na wewe na watakusaidia, na utasonga mbele, utasonga mbele, utasonga mbele, utasonga mbele. Ipapo lisekaya, wewe ni mahesabu ya Bwana lisekitaya labo. Na ndio maana Mungu akafanya hesabu, akapiga tuta yake, akajua ya kwamba wale maadui wanaowapata ni wengi. Wacha nichague watu kidogo hapa ambao ninawavalisha silaha, sio silaha za kimwili, ni silaha za kiroho, ni silaha za kiroho, ni silaha za kiroho, ni silaha za kiroho, siwe ndani ya mwili wako, ni silaha za kiroho, siwe ndani ya mwili wako. Bwana, hiyo ndio ikae ni Masai, ikae ndani ya mwili wako, upokee ushindi. Lilia. Kuna watu wanadharauliwa sana, ile roho ya madharau wataenda kukujua wewe ni nani. Olika. Unajua wakati unaomba kuna mwenzako anadharau maombi yako. Wakati unafanya bidii ya kumtafuta Mungu, wengine wanadharau. Sasa hauonekani ya kwamba wewe ni kitu cha maana. Na ndio maana Daudi hakuonekana kitu cha maana, lakini Mungu alikuwa ameweka nguvu ndani yake, akajua chochote atakachokiinua kwa Goliathi kitafanya kazi. Na mimi ninasema chochote atakachoenda kukiinua kwake kitafanya kazi, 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 kitafanya kazi. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zitafanya kazi kwa mwili wako, kwa maisha yako, kwa mwili wako, kwa maisha yako, kwa mwili wako, kwa maisha yako.
Bwana anasema akamtukuza Yoshua. Maana ya kumtukuza alimpea morali, akampea nguvu, na akajua Yoshua hakika akienda vitani ataenda kushinda. Mwanangu uko vitani leo, mwanangu uko vitani. Wale wanaopanga kuharibu maisha yako, wale waliokita kinyume nawe, wale wanaosema kinyume nawe, leo uko vitani, leo uko vitani. Wao leo uko vitani, utawapiga, utapiga Wafilisti, utapiga Madeo, utapiga Farao, utapiga Goliathi kwa maombi yako, kwa imani yako ndogo. Hata Yesu akasema ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, unaweza ambia mlima ung'oke. Na mimi ninasema maroho yang'oke, mizimu yang'oke, mapepo yang'oke ndani ya mwili wako, vifungo ving'oke, inauzia katika jina la Yesu. Lekabosa Yoshua, leo nataka ufanyike kwa Yoshua, Yoshua wa kiroho ambaye alinena na Bwana akatii kile Mungu alichosema. Likakusika, utawapiga vita, hawatakuweza mwanangu, watapigana na wewe lakini hawatakuweza, maana Mungu amekutukuza, maana Bwana amekutukuza. Haijalishi wameungana, haijalishi wameungana, vikao wameungana, wakapanga kinyume na familia yako, kinyume na maisha yako. Huyu Bwana pia amepanga, huyu Yesu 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 pia amepanga. Mipango ya adui yako inabadilika, mipango ya adui yako inageuzwa, mipango ya adui yako, mipango ya adui yako ina Na watu wanacheza na maisha ya watu, na watu wanacheza na huduma za watu, na watu wanacheza na maombi ya watu, na watu wanacheza na kanisa la Bwana. Weka mkimudu juu ya ukubwa wao wa fedha, juu ya ukubwa wao, lakini udogo wako hauko peke yako.